Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa kubwa zaidi ambazo nazizungumzia siku ya leo ni kuhusiana na usajili ambao unaendelea ndani ya klabu ya Dar Young African, ikiwa kuna taarifa ambazo tayari tushapewa kuhusiana na usajili ambao tayari umekamilika, yani utambulisho utafuatia, lakini kwa sasa ni usajili ambao klabu ya Young African wamefanya juu chini kuhakikisha wanaukamilisha. Ni usajili wa kiungo mkabaji ndani ya klabu ya Young African. Kwanza tuambie we unaipenda timu yako kwa asilimia ngapi, nawe ni shabiki wa timu gani na unaifuatia Bongo One Media ukiwa maeneo gani? Kama ni timu ya Yanga, tuambie unaipenda Yanga yako kwa asilimia ngapi, nawe ni shabiki wa Yanga au wa Simba, Azam na nyinginezo, ukiwa unatokea maeneo gani, na kisha tuambie yanayojiri katika usajili huu unauzungumziaje, na unaupa big yes au unaupa big no. Na kama ndo kwanza kabisa unatembelea YouTube channel yetu, hakikisha umesubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zinazojiri ndani na nje ya Tanzania. Kutoka kwa mwanachama kabisa wa klabu ya Yanga anakuambia kwamba nathibitisha klabu ya Yanga Sports Club imekamilisha usajili wa kiungo mshambuliaji raia wa Kenya Duke Abuya mwenye umri wa miaka 28, contract already signed, club identification, amesha ripoti kambini Avic Town. Chaguzi la Gamon. Duke anajiunga na Young African baada ya kumalizika kwa kandarasi yake na waliokuwa waajili wake Singida Black Stars Sports Club. Deal done, case closed. Story ndivyo ilivyo. Unaambia kwamba Duke Abuya, na ni story ambazo zilikuwa zimetamba hivi karibuni, Yanga Sports Club kukamilisha usajili wa Duke Abuya. Sasa sijajua Yanga hii ambayo ina mastaa kibao kama ilikuwa ina uhitaji wa mchezaji huyu au imekaa vipi, lakini usisahau kwamba eneo la kiungo Yanga kwa sasa wanao wachezaji wengi. Usisahau wakina Pacome Zouzoua, wakina Clatous Chota Chama, Steven Aziz Ki, kuna akina Mudathir Yahya, kuna akina Babu Kaju, lakini pia wapo wachezaji wako wachezaji wengi sana. Naweza nikasema ni eneo ambalo lina wachezaji wengi, akina Khalid Aucho, wote ni wachezaji ambao wanacheza eneo la kiungo. Pia ukitazama hata akina Sure Boy wana uwezo mkubwa, Mudathir Yahya ana uwezo mkubwa, ukiangalia kina Pacome Zouzoua, kina nani, wote wana uwezo mkubwa. So Yanga nadhani wanaendelea kuboresha safu yao ya viungo, na usisahau ndio sehemu pekee ambayo huwa ina create mabao mengi sana. Ukitazama mabao mengi yanayofungwa na timu nyingi za ligi kuu hapa Tanzania na aina ya mpira ni mpira ambao unakuta mashambulizi yanatengenezwa katika eneo la viungo au mabeki wa pembeni, na hapa kwa timu kubwa za hapa Tanzania hutumia zaidi mabeki wa pembeni, lakini eneo la viungo nayo naweza kusema ni eneo kubwa ambalo lina create sana mabao, na wingi wa mabao huwa unapunguza speed ya opponent mwingine katika kukushambulia, yani ukifunga mabao mengi. Kwa kupata viungo ambao wanaweza kutengeneza mabao mengi inaweza ikawa inakupa matokeo ya kila mchezo unaoenda kushiriki. Je, usajili wa Duke Abuya kutokea Singida Black Stars kujiunga na klabu ya Yanga, usajili huo unauzungumziaje? Share katika upande wa comment hapo kwenye comment section. See you next time. Bye bye.